Na mtazamaji, naona shughuli imeanzia asubuhi sana kwa sababu ratiba ya Rais William Samoei Ruto ni pana katika siku ya leo, maanake anatarajiwa muda wowote hivi sasa kufika eneo la Kisii, ambapo jana msemaji wa Ikulu aliweka wazi kwamba rais anatarajiwa kuwa na ziara maeneo ya Kisii, Nyanza na Migori kuzindua miradi tofauti tofauti na pia vile vile kupata fursa na kuzungumza na baadhi ya viongozi maeneo hayo. Kwa hivi sasa nataka nimpe nafasi mwenzangu Crispin Otieno ambaye bila shaka nyinyi mnamsubiri, tuko naye Ikulu, lakini labda sijui mnamtarajia afike muda gani na ni yapi mengine ambayo labda wakazi wa Kisii wanamsubiri nayo rais. Crispin.
Naam, Rashid, ulivyosema tunamsubiria katika kaunti hii ya Kisii, kwani wenyeji wa kaunti hii wanasema kwamba mgeni njoo wenyeji wapone, na ndio maana wakazi wa kaunti ya Kisii wangali wanasubiria Rais William Ruto kwa hamu na gamu. Hapa tulipo ni mojawapo ya maeneo ambayo rais anatarajiwa kuzuru kwa ziara yake ya siku 3 katika eneo nzima la Nyanza Kusini. Katika eneo hili la Kegati, rais atakuwa akizindua mradi wa maji katika eneo hili la Kegati, mradi ambao umekuwa ukishughulikiwa kwa takriban zaidi ya miaka 4 katika eneo hili la Kegati, mradi wa maji ambao umegharimu kitita cha shilingi bilioni 1.6 ambayo imekuwa ikifadhiliwa na benki moja ya Ujerumani kwa ushirikiano na serikali kuu kwa pamoja na serikali ya kaunti hii ya Kisii. Ziara ya rais inatarajiwa kuanzia mwendo wa saa 6 hivi ambapo anatarajiwa kutua hapo mji wa Kisii, kisha baadaye atakuwa anafululiza moja kwa moja hadi katika eneo hili la Kegati, Nyaribari Chache, kaunti hii ya Kisii kuzindua mradi huu. Kisha rais pia anatarajiwa kuelekea maeneo ya Nyamira katika eneo la Sironga ambapo pia anatarajiwa kuzindua mradi wa ujenzi. Kisha kutoka maeneo hayo ya Sironga pia rais anatarajiwa kuelekea katika maeneo ya Gekano, kaunti ya Nyamira vile vile ambapo atakuwa akizindua mradi wa ujenzi wa barabara maeneo hayo. Na hapa tunataka tukukujengea taswira kile ambacho kinafanyika katika eneo hili. Kama unavyotizama, wakuu kutoka idara mbalimbali za serikali wako hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari. Kwa hivyo unavyotizama hivyo tu ni maandalizi tu ya kuhakikisha kwamba shughuli ya siku hii ya leo imeenda kama vile ambavyo imekuwa imeratibiwa. Na nataka tu kuzungumza naye mmoja wa viongozi ambao wanatarajiwa katika eneo hili ama viongozi ambaye atakuwa akimkaribisha Rais William Ruto katika eneo hili. Atuambie tu wakazi wa kaunti ya Kisii watarajie nini katika ziara hii ya rais kwa mara ya kwanza tangu kuchaguliwa kama rais.
Asante sana. Rais tunamtarajia, tunajua alikuja wakati ya campaigns mara kadhaa, alikuja katika eneo bunge hili ambayo mimi nawakilisha Nyaribari Chache, na alitupa ahadi, na unajua ahadi ni deni. Kwa hivyo tuko na matarajio kama leo unavyoona hapa, tuko na viongozi wa serikali, tuna commission maji na tuko na miradi mbalimbali ambazo tumemwomba rais wetu. Tuko na machangamoto kama eneo bunge la Nyaribari Chache na kaunti mzima ya Kisii, na tunatarajia mabarabara zetu na yale yote ambayo tumeandika list tutamkabidhi, na tuko na imani kwamba Rais William Samoei Ruto atatutekelezea yale ambayo tumeomba.
Na kando na miradi hizo, miradi ambayo rais anatarajia kuzindua siku hii ya leo, je, kuna wakati pia atakutana na viongozi kutoka eneo nzima la Gusii?
Yes, itakuwa leo jioni baada ya kimaliza ziara yake. Sisi kama elected leaders tutakutana naye kwa dina, tutakaa chini na ndio tutapata fursa ya kuwa na rais one on one, yani moja kwa moja, ambaye kila mtu ambaye atasema yale ambaye anataka rais na serikali imsaidie.
Hebu zungumzia kuhusu zile appointments ambazo wakazi ama viongozi kutoka eneo nzima la Gusii wamepata. Mnazungumzia kuhusu vipi swala hili?
Tuko na furaha sana kama watu wa Kisii County, tuko na imani sana na hii serikali. Hata kama mambo yalienda vile ilienda, lakini sisi tuko na furaha sana kwa sababu tukiangalia appointment kama hizi za CAS tuko ndani na rais ametuangalia, ametuchunga vizuri kama jamii ya Wakisii. Kwa hivyo sisi Tuko kwa hii serikali 100%. We are supporting the government.
Yeah, thank you so much. Asante sana na Rashid, ulivyosikia hapo, huyo ni mbunge wa Nyaribari Chache Zaheer Jhanda akizungumzia kuhusu ziara yake rais. Vile vile utakumbuka kwamba rais hapo kesho anatarajiwa kufika katika hafla ya kumkaribisha nyumbani waziri wa elimu nchini Ezekiel Machogu katika eneo la Nyaribari Masaba. Kisha pia anatarajiwa maeneo ya Migori kule Kuria Magharibi na Kuria Mashariki. Kwa hivyo tungali tuko ange zaidi, tunamsubiria kwa hamu na gamu, kisha baadaye ni taarifa ambayo tutakuwa tukiandaa katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako tena Rashid.